Kwa hivyo wakati tunasema ufaafu wa msiba wa kujitakia umetokana na ile methali ya msiba wa kujitakia hauna nini? Hauna kilio. Kwa hivyo hao wana matopeni wamejitakia vipi? Keti. Wana matopeni wamejitakia vipi msiba? Kwanza, kwa sababu ya kupigia kiongozi ambaye ni wa ukoo wao, Machokaa anapitia hali ngumu ya maisha. Anatafuta kibarua bila kupata, si ndio? Na hajatia chochote tumboni. Kwa hivyo kwanza msiba wa kujitakia ni Machokaa anatafuta kibarua bila kupata, kwani alichagua kiongozi kwa mjibu wa ukoo wao. Kwa hivyo ndio maana tunaona ametafuta kibarua hajapata, hata hajakula chochote, na ni kwa sababu alichagua kiongozi wa ukoo wao badala ya kiongozi anayefanya nini? Anayefaa. Kwa hivyo ndio maana tunasema amejisababishia msiba huo wa kutafuta kibarua bila kupata na hata hana chochote chakula. Pili, msiba wa kujitakia tunaona pale ambapo malenga mteule anayosema kwenye ushairi ni malenga mteule anayosema kwenye ushairi unaokumbukwa na Machokaa. Pia msiba wa kujitakia ni pale Zuhura anamshinikiza Machokaa kumchagua kiongozi wa ukoo wao hata kama hafai. Zuhura anamwambia Machokaa amchague kiongozi wa ukoo wao hata kama hafai, na baadaye wote wawili wanakuwa na dhiki. Baada ya uchaguzi, viongozi hawawajibiki, na hivyo ugomvi kati ya Zuhura na Machokaa, viongozi hao hawawajibiki, na hivyo ugomvi kati ya Zuhura na Machokaa unakwisha, kwani wote wanadhiki. Ugomvi kati ya Zuhura na Machokaa unakwisha, kwani wote wanadhiki. Hapa tuna maana gani? Hawakuwa wanaelewana Zuhura na Machokaa hapo awali hawakuwa wanaelewana, kwa sababu kila mtu alikuwa anampigia kura kiongozi tofauti. Kisha Zuhura akamshinikiza Machokaa wapigie nani kura kiongozi ambayo ni wao, hata kama hafai. Na Machokaa akafanya hivyo. Sasa baadaye, wakati viongozi wenyewe hawajabiki, ugomvi kati ya Zuhura na Machokaa unafanya nini? Unaisha, kwa sababu wote wanapitia nini? Dhiki. Wana matopeni, yani wakazi wa matopeni ndio wanawaita wana matopeni, wanachagua kiongozi aliyewapa hongo. Aliwapa hongo. Si tuliambiwa aliwapa nini? Sukari, aliwapa pombe, si ndio? Wanachagua kiongozi aliyewapa hongo badala ya kiongozi anayefaa.
Na hivyo kupatwa na matatizo, na hivyo wanapatwa na matatizo. Fumo Matata anawaambia wana Matopeni wasichague kiongozi kwa kuzingatia tuko. Fumo Matata anawaambia wana Matopeni wasichague kiongozi kwa kuzingatia ukoo. Wanampuuza na kuteua Sugu Junior. Mwishowe wanataabika. Wanampuuza na kuteua Sugu Junior na mwishowe wanataabika. Kwa hivyo wamejisababishia, waliambiwa na Fumo Matata wasichague kiongozi kwa kuzingatia ukoo. Zuzu Matata, kumbuka Zuzu Matata ni babake Fumo Matata Tipa. Kwa hivyo Zuzu Matata alipendekezwa na walowezi kuchukua uongozi. Zuzu Matata anapendekezwa na walowezi kutoa uongozi, Sugu Senior akiwa gerezani. Sugu Senior akiwa gerezani. Anasema Sugu aachiliwe kwanza. Anasema Sugu aachiliwe kwanza. Anasema Sugu aachiliwe kwanza. Senior, Sugu Senior aachiliwe kwanza. Anapoachiliwa anapata umaarufu kumliko na anachukua uongozi. Anapoachiliwa anapata umaarufu kumliko na anachukua uongozi. Yaani Zuzu Matata alikuwa anaambiwa, alikuwa anapendekezwa na wale walowezi achukue uongozi. Akasema hatachukua uongozi mpaka Sugu Senior achiliwe kutoka wapi? Gerezani. Wakati huyu Sugu Senior anapata umaarufu, anapoachiliwa tu anakuja anapata umaarufu na anachukua uongozi. Na wakati wote inakuwa Zuzu Matata na Sugu Senior wanapigania uongozi mpaka mwisho alipokufa Zuzu Matata hakupata uongozi. Kwa hivyo pia msiba mwingine wa kujitakia ni kuwa wananchi wanakubali kukandamizwa kwa kukaa upande wenye jua katika kiwanja cha Mamboleo, huku viongozi wakiwa kwenye hema. Wananchi wanakubali kukandamizwa kwa kukaa upande wenye jua kali, huku viongozi wakikaa chini ya hema na kuwa na vinywaji. Kwa hivyo wana Matopeni wanakaa, au raia wanakaa sehemu ambayo ina jua kali. Tulielezwa walikaa chini na wenye nini, viongozi wanakaa chini ya hema na wana vinywaji. Kwa hivyo wamekubali. Pia msiba wa kujitakia ni kwa sababu, msiba mwingine wa kujitakia ni kwa sababu wanakubali kukaa siku nzima. Wanakubali kukaa siku nzima kwenye jua wakimgoja Sugu Junior. Wao ndio wamejitakia, si unaweza kuondoka, lakini wao wanakubali kukaa siku nzima Wakimsubiri Sugu Junior. Pia mwingine ambaye anajitakia msiba ni Sugu Junior kwa sababu viongozi wa majimbo jirani wanakosa kuhudhuria uapishaji wa Sugu Junior. Viongozi wa majimbo jirani wanakosa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa Sugu Junior kwani amepata ushindi usio wa haki. Amepata ushindi usio wa haki.